Karibu sana mheshimiwa katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Asante. Asante.
Na sasa mko hapa, kiufupi kabisa unaweza kutuambia ni vitu gani ambavyo mmevijadili hapa?
Ni vitu vingi kwa kweli, kwa sababu ukiacha mkutano ule wa jumla ambao unaendelea, lakini kuna mikutano ambayo unakutana na viongozi mbalimbali, kwa hiyo mnajadili mambo tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Na pia tukikutana kama wanawake tunajadili mambo mengi pia, na tukikutana kama kundi la bara la Afrika pia tunazungumza mambo mengi. Lakini katika hayo mengi, mengine tumejadili kuhusu wanawake walio kwenye siasa na changamoto wanazozipitia.
Mm. Mm.
Tumejadili pia kwamba kuhusu mambo ya kilimo. Tumejadili kwa kweli ni mambo mengi, lakini pia tumejadili maafa yanayotokea kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, na mengine ambayo tumejadili ni changamoto hizi ambazo wanadamu wanazipata katika nchi mbalimbali kutokana na maafa ambayo yanaweza kutokea na mengine yameshatokea.
Mm. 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 Mm.
Na kwa hivyo tumejadili pia, tumejaribu kujadili njia mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia sisi kama wabunge kwanza kuweza kuishauri serikali kwenye zile changamoto zinazotokea katika nchi mbalimbali ambazo tunaweza kusaidia. Kwa mfano, imetajwa mifano ya nchi mbalimbali ambazo wananchi wake wanapitia mambo magumu. Tunazo nchi kama Kenya kwa upande wa Afrika, wana upande wao wa kaskazini wana changamoto kubwa ya ukame.
Mm.
Tunazo nchi zingine ambazo zimepitia vita kwa muda mrefu, kwa hivyo nchi zao zina changamoto. Nchi kama Yemen, nchi kama Ukraine, yani nchi mbalimbali ambazo zina changamoto. Kwa hivyo yametajwa mambo mengi, mengine zimetajwa pia changamoto zinazojitokeza kama maafa yaliyotokea hivi karibuni ya kutokana na tetemeko la ardhi katika nchi ya Syria na pia Turkey.
Mm.
Hayo yote yamejadiliwa kwa mapana kabisa.
Mm.
Lakini pia katika hii mikutano ya binafsi ambayo unaweza kukutana na viongozi wa nchi hii na nchi hii, nayo tumepata nafasi ya kuonana na viongozi mbalimbali ambao tumejaribu kuzungumza nao namna ambavyo tunaweza kushirikiana kama mabunge ya nchi hizo na Tanzania.
Asante, umezungumzia hapo wanawake na sasa inatuleta kwenye sehemu nzuri zaidi ya kuzungumzia ripoti ya IPU ambayo imetoka mwezi huu ambayo inasema kwamba taarifa chanya kwa mara ya kwanza angalau historia inaonyesha kwamba sasa kuna wabunge wanawake katika kila bunge duniani. Wewe binafsi umeipokeaje taarifa hii?
Nimeipokea vizuri kwa sababu pengine ziko nchi ambazo zilikuwa zinaonekana kama haziwezi kuwa na wawakilishi wanawake, lakini nazo zimepiga hatua kubwa sana. Na kwa mfano tu ni kwamba tuko hapa Bahrain, na Bahrain imepiga hatua kubwa kwa kweli, kwa sababu ukiangalia kihistoria na mpaka walipofikia kwa kweli ni hatua kubwa. Kwa hiyo mimi nimepokea taarifa hizo za IPU kuhusu ongezeko la wanawake katika yale mabunge ambayo tayari yalishawahi kuwa na wanawake, lakini pia upande mwingine ni kuwepo kwa wanawake katika mabunge ambayo hawakuwa na wanawake. Kwa hiyo nimefurahi sana kwamba wanawake wanajitokeza kwenye kugombea, lakini pia hata zile sehemu ambazo mabunge pengine sio ya kuchaguliwa moja kwa moja, basi viongozi wa nchi hizo wanaona umuhimu wa ushiriki wa wanawake. Kwa hiyo nimeipokea kwa furaha na kwa kweli natazamia mabadiliko makubwa sana duniani.